Naomba dada yangu.
Fanya content moja tu.
Mpenzi wangu nataka mimi nafikiri nikuulize inahusu nini?
Kwani
Ni mahusiano. Uko single hivyo hivyo single.
hawasiki hivyo Nataka tuongee basi, tumpigia simu ex wako. Sina ex?
Sina.
Au na ex? Unataka kuniambia basi tufanye hata siara. Sina siara. Uko mwaka ngapi?
Kwanza.
Mwaka kwanza. Sogea. Jina lako? Naida. Basi tufanye hivi. Uchukua simu, tunampigia tuna challenge nani?
Sina simu, nimetoka kwenye nimetoka kwenye test.
Ciara eh? Leta eh? Una simu? Una mpenzi lakini.
Huyu mdada mrembo hivyo unasema kwamba una mpenzi.
Nimeacha kweli sina.
Una mpenzi bana.
Ah, umetoka kwenye testi?
Eh.
Sasa tukamfuate na simu yake tuifate au
Ah ah, tumuulize ah ah. Tuifuate tumfuate au fanye? Au aende na mtu mmoja.
Ayo, nikimpigia mpenzi wangu nataka nimwambie.
Ah, kitu tunamuuliza tu kimoja. Yaani sio kitu kigumu, laini tu. Wewe tunakosa simu.
Simu nimeacha, nimetoka kwenye test kweli, sitaki kwenda na simu.
Ah, umeacha room, si ndio?
Unaenda kuchukua room. Eh.
Kweli wewe kuniuliza kuhusu mpenzi wangu alafu nikapata simu, lazima nijue kweli swali gani.
Ah. Basi unaenda na huyu hapa hivi. Masuala ya kawaida tu ya mahusiano.
Yaani maswala ya kawaida.
Kama nini? Kama ni mbaba.
Ah, no.
Baba.
So, hamna sasa masuala ya kawaida, masuala ya baba yanatoka wapi?
Ah ah.
Wewe leta simu tumpigie. Unaenda kuchukua?
Tunamwambiaje kwanza?
Hmm?
Hata kama mimi siongei naye, si
Jamani, mbona masuala ya kawaida?
Hamna.
tunazima kwanza mic, tunamwambiaje?
Eh.
Hata kama mimi siongei naye.
Fresh.
Wewe ndio simu unamuuliza, unamwambiaje?
Simu iko wapi?
Ipo room sina kweli simu nimekwambia.
Yaani maswali hata sio magumu. Yaani very simple.
Usitata mpenzi wako anakuja.
Wewe suna.
Kitu.
Una hakika?
Are you sure? Ah, okay.
Una hakika?